Kwa majina naitwa Kinieli Bahati Kiteto, ni mwenyekiti wa mtaa wa Simanjiro kata ya Sombetini, inatokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na leo tarehe 16 siku ya Jumamosi tumekuwa tuna mkutano wetu mkuu wa mtaa uliofanyika eneo la ndani ya mtaa, eneo la Mbauda opposite na Novel. Na tulikuwa tuna mkutano leo wa wananchi wote. Na kwenye mkutano huu tulikuwa tuna agenda mbalimbali kuu nne. Moja likiwa la ulinzi na usalama, la pili ni usafi wa mazingira, tika na mengineyo. Lakini kwa kiasi kikubwa, lakini pia tukawa tuna agenda nyingine ya usafi wa mazingira, ambapo tumeelezana kwamba lazima tuishi katika mazingira na kila mwananchi awajibike kufanya usafi katika mazingira yanayomzunguka, aidha kwenye kaya, kwenye maeneo yao ya kufanyia biashara. Lakini pia kingine tumezungumzia ni masuala ya usafi kwamba ni vyema basi kuhifadhi masuala ya usafi, kwa sababu kwenye mtaa wetu tuna utaratibu kila siku ya Alhamisi tuna mkandarasi ambaye anawajibika kuondoa takataka kwenye mitaa yetu. Kwa hiyo basi wananchi pia wamependekeza uwekaji pia wa kwenye vile vituo vya uchafu izingatie usafi na iziwekwe kwenye dustbin. Lakini pia kingine wamesema kuwa kuna muda maalum wa watu ule mkandarasi kuondoa uchafu, na tumekubaliana kwa pamoja kwamba basi mapema siku ya Alhamisi saa 12 watu watoe uchafu wao. Sasa tumepokea kwa mshtuko mkubwa kujeruhiwa kwa risasi kwa kiongozi wetu wa chama, mwanasheria wetu mkuu wa chama, rais wa chama cha mawakili Tanganyika Tundu Lissu. Tulipofikiri taarifa sisi kama kiongozi wa mtaa, kwa kweli niliumia sana, lakini pia wananchi waliweza kupata taarifa na kutoa pole nyingi sana kwa mgonjwa mwenyewe Tundu Lissu, kwa chama, na wameumia kwa kweli, na wao wamechagua kwa dini zao mbalimbali, kwa Kristo, Waislamu na wasio pia na wapagani wamekubali kumuombea kwa nguvu zote, na wanaomba pia kwa Mwenyezi Mungu wamsaidie ili aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida, aendelee na utetezi wake wa wanyonge, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye amekuwa na usubutu mkubwa sana katika masuala mbalimbali, bila kupepesa macho, bila kuogopa serikali. Kwa hiyo tumeumizwa sana na tunasema tunamuombea sana ili aweze kurudi kwenye hali yake.